Tunajaribu tu kuwakumbusha wale watu wenye kuna namna fulani wanahodhi vitu ambavyo sio vya kwao. Kwa hiyo
Sasa mimi nataka nikukumbushe pia kwenye kuwakumbusha watu kupitia hiki hiki kipaza hapa hapa East Africa, hapa hapa kwenye E News, uliniambia kwamba wewe na Harmonize mko peace na zile ngoma ambazo umeziproduce kama mfano kama Happy Birthday na bado niteke, ulimbless kama yani shukurani, bro, tufanye kazi, mkafanya. Sasa mbona sasa hivi kama mmeanza kuleteana noma kwenye mtandao, unadai mafedha manini, hii tunaiwekaje hii?
Kwanza kabisa hatujaleteana noma, ila katika kufanya kazi kwa ushikaji kuna sehemu fulani yule msanii kuna vitu fulani hawezi kuvigusa. Umeona? Tunapozungumzia masuala ya publishing, ni kitu ambacho kiko wazi kwamba producer anatakiwa apate 50%, msanii apate 50% nje ya ushikaji. Yani hiyo iko hivyo kwa sababu pale wanaandika pale kwamba msanii asilimia zako ni hizi, kwa sababu mzungu akisikia ile nyimbo anajua kabisa wewe ni msanii ulienda kuimba na anajua ni producer alifanya kazi. Kwa hiyo sasa ikitokea pale labda kwa mfano nimemwona Harmonize analalamika, anasema yeye mwenyewe nini publishing zake zenyewe hafahamu nani anakula pesa zile publishing. Na pia akaenda mbali zaidi akasema amekuja kugundua baadhi ya nyimbo kuna watu wamejiandika kama maproducer. Umeona?
Na makompoza.
Ehe, wamejiproducer, wamejiandika kama maproducer na makomposer. Maana yake yeye mwenyewe kuna watu tayari kama washapiga kitu kizito. Kwa hiyo sasa kama ikitokea amewapata, mimi nikaandika pale, kama imetokea amewapata hao watu wanaokula publishing zake, kwa sababu hizo publishing zake zinazoliwa maana yake na za kwangu pia zimo zinazoliwa mle. Umenielewa? Kwa hiyo ikitokea amewapata, basi na mimi awakumbushe kuna 50% zangu. Producer, mimi nimehusika kutengeneza ile nyimbo ya Bado, nimetengeneza from the scratch. Umeona? Nimetengeneza beat, nimerekodi vocals za Harmonize, tukahamisha data tukapeleka kule kwa ajili ya kurekodi sauti za sana.
Wewe na Liza mna ushikaji? Liza ni mwanao pia amehusika kwenye hiyo hiyo project. Uliwahi kumuuliza kwamba yeye labda alipokea chochote?
Yeye mwenyewe hajapokea chochote bro.
Mbona Liza hajapokea chochote?
Hajapokea chochote kwa sababu tunawasiliana mara kwa mara, hajapokea chochote.
Kwa kama wewe hujapokea, Liza hajapokea, Harmonize hajapokea.
Mwingine hapo atakuwa kafanya mafeki.
Kwenye hiyo collab anabakia Diamond. Diamond pia mshawahi kumuuliza kama yeye alipokea?
Sijawahi kuwa na ukaribu na Diamond. Kwa hiyo mimi huwa nazungumza na Harmonize, ndio mshikaji wangu. Diamond hajawahi kuwa mshikaji wangu, hatujawahi kuwa karibu yani. Tumewakutanisha kwenye ile kazi, lakini sikuwepo, hata sikuwa na rekodi kwa sababu tuliacha data pale. Diamond hakuwepo, alikuwa Nigeria kipindi hicho. Tukaacha data pale, nikaja kusikia ngoma imetoka, Diamond yuko ndani, lakini nilikuwa najua anakuja kushirikishwa Diamond. Kwa hiyo mwisho wa siku kule nakopelekwa mpaka tunakuja zinafika huko, mwisho wa siku ile nyimbo ya Bado iko kwenye movie inaitwa Sarah's Notebook. Maana yake sasa walivyo distribute kule mpaka nyimbo inaingia kwenye movies, kuna pasenti pia ya producer, kuna pasenti ya msanii, wote waliohusika kwenye ile project. Maana yake kama pale mimi nilitengeneza beat, nikarekodi vocals za Harmonize, mixing na mastering akamalizia Liza, lakini pia kuna mzee aliingiza gitaa na mwingine akaingiza saxophone. Umeona? Kwa hiyo sasa pale kwenye mgawanyo pale kuna 50% ya producer ambao ile 50% ndio tutagawana wote. Mimi, Liza, mzee aliyopiga saxophone, aliyopiga gitaa, ndio mgawanyo unavyokwenda.